Shabiki wa Simba au baba amekulazimisha?
Simba.
Baba hajakulazimisha.
Eh?
Baba hajakulazimisha.
Nimependa tu Simba.
Wewe sio mwananchi wewe.
Eh?
Wewe sio mwananchi wewe.
Nachukia kabisa wananchi.
Kwa sababu gani?
Ni timu nani ya kufeli.
Wewe wananchi watu wa kufeli wamefika fainali wale.
Hata kama wamefika, kwani sisi Simba tunashindwa? Sisi wenyewe tunaweza kufika fainali.
Mmefika lini?
Tunaweza kufika. Hatujaamua. Sasa hivi Yanga hana Mayele. Tutasema wapi? Sisi tuna Miquissone, kuna nini sasa?
Nani unampenda sana Simba pale?
Mimi nampenda Chama anavyofinyaga watu. Wafinya watu.
Zile pasi zake zile.
Mtu anafinya mpaka anaogelea. Chama huyo.
Wewe ulimwona lini Chama anafinya mpaka mtu anaogelea?
Ndio.
Lini?
Naangaliaga namuonaga kabisa anavyofinya mtu analala chini.
Wewe umpendi Konde Boy?
Eh?
Konde Boy haumpendi?
Si ndo kaingia tena hapa Simba karudi. Tunasubiria mengi kutoka kwake.
Hebu Chama akifungaga magoli anafanyaga staili gani?
Simba
Chama anavaa jezi namba ngapi?
17.
Muongo.
Chama 17.
Avai jezi namba nani huyu? Jezi namba 17 kumbe. Mnatokea wapi?
Mbeya.
Mmekuja na nani?
Baba.
Baba ndio huyo nyuma.
Eh?
Baba ndio huyo nyuma hapo.
Ameenda kule.
Na hawa ni wadogo zako. Lukman naye unatamani siku moja uje kuwa mcheza mpira. Nafasi gani?
Eh? Nini?
Nafasi gani unataka ucheze?
Nataka kuwa mshambuliaji.
Mshambuliaji. Kama Jean Baleke. Baleke lakini pia unampenda.
Eh.
Baleke anacheza nafasi gani uwanjani?
Nini?
Baleke anacheza nafasi gani uwanjani?
Yeye anaweza kwenda kushambulia na kurudi nani nyuma katikati pale.
Pale katikati. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Samir.
Samir, we mnyama.
Ndio.
We sio mwananchi wewe.
Mwananchi.
Wewe sio mwananchi?
Mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi? Baba amekulazimisha kumbe.
Ndio.
Amekulazimisha kuwa Simba.
Ndio.
Kuvaa hizi jezi pia amekwambia wewe lazima uwe Simba.
Eh?
Eh? Pale Yanga unampenda nani?
Eh?
Pale Yanga unampenda nani?
Mayele.
Mayele si unajua kuwa ameondoka. Simba unampenda nani?
Chama.
Chama. Lakini wewe ni Yanga kindaki ndaki.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kumbe baba huyu kumbe amelazimishwa bana kuwa Simba.
Huyu yupo timu yoyote anayechagua.
Huyu yuko Yanga, mbona amesema
Anaweza kukubadilisha na kuwa Azam.
kwamba haeleweki. Kumbe wewe unahamahama timu.
Ndio.
Kwa nini unahamahama sasa? Ila timu ambayo unaipenda wewe mwenyewe ni Yanga. Unasikia anaipenda Yanga.
Mimi sijui, ndo anamsikia leo ndo anaongea hapa.
Amemlazimisha kuvaa jezi za Simba.
Yeye mwenyewe ndo alitaka kununua.
Alafu hivi leo Simba inacheza na nani leo?
Eh?
Simba leo inacheza na nani?
Simba. Sijui.
Haujui kama anacheza na Power Dynamos.
Eh, ndio.
Mambo? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Juma.
Rahma, umeandika Luis Miquissone hapa. Nani amekuandika?
Mama.
Mama, kwa nini umemwandika mtoto Luis Miquissone? Mama, njoo tuzungumze. Mama, kwa nini umemwandika mtoto Luis Miquissone?
Namkubali sana Miquissone.
Unaona umwandike na mtoto.
Yeah.
Maana wewe unampenda nani?
Aliyeniandika mama.
Eh?
Aliyeniandika mama.
Miquissone. Mtoto wako pia anampenda Miquissone.
Eh?
Mwanao pia anampenda Miquissone.
Sana. Anampenda. Mamake anampenda na yeye anampenda sana. Tunamkubali.
Uliposikia taarifa za Miquissone kurudi ulijisikiaje?
Yaani tulijisikia raha sana. Na siku hiyo sikulala kwa kweli. Nilikuwa na furahi na tabasamu mpaka usingizi niliukosa.
Ile siku ya wananchi.
Siku ya wananchi bwana sielewi. Kwanza siitambui ni nini?
Hujui wiki ya mwananchi?
Hapana sijui.
Huko nyuma pia umeandika nini?
Hapana sijaandika Chochote. Kwa sababu hii t-shirt tunashare na baba mtu.
Hapo kwa familia ni Simba.
Kwa kweli.
Hapo usoni umeandika ngoma Fabrice Luamba.
Yes. Kwa kweli.
Unamkubali sana.
Namkubali sana. Na ndio maana nimemwandika.
Unatamani leo pia aanze.
Kwa kweli nione perform yake Fabrice Ngoma.
Nakuaje? Asante.
Asante na yeye.
Kwenye hili kundi la wanasimba yuko mwana Yanga pia akiwa anaendelea kuserebuka na wimbo huu unaimbwa Simba kiboko yao, lakini humo ndani kuna mtu mwenye jezi ya Yanga na yeye akiwa anaendelea kuruka makofi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.